Tuangalie katika ukurasa wetu wa YouTube. Huu ni ukurasa mpya kabisa, ukiwa na miezi 5 tu umeanza, au na siku nyingi. Moja kati ya content ama moja kati ya vitu ambavyo vifanya vizuri kama ambavyo unaona hapa, unaambiwa ndoa ya Bahamadi ilivyoyeyuka. Hawa ni Mawio ndo walifanya vizuri wakifungua ukurasa wetu wa channel huo, lakini kuna Mawio naona pia wapo Mzani. Kombolela ni mpya lakini ipo miongoni mwa video 10 ambazo zilifanya vizuri mpaka sasa kwenye ukurasa wetu wa YouTube, lakini pia wapo Bunji ambao kwa kiasi kikubwa nao walifanya vizuri ikiwa na mageuzi makubwa ambao wamekuja kuyaleta kwenye tasnia yetu hii ya filamu. Lakini ukiachana na upande huu wa posti za kawaida, kuna shorts, hizi zinaitwa shorts upande wa YouTube, zile video fupi fupi. Miongoni mwa video ambazo zilifanya vizuri inatoka katika Mzani wa Mapenzi. Unaikumbuka ile mama wa moja kati ya hot scene nzuri kabisa ambazo zilifanya vizuri hapo Iron Warrior ambaye ndo anaongoza hapo juu ukimwangalia hapo, lakini Mzani wa Mapenzi kwa mara nyingine, lakini zipo nyingine nyingi tu hapo naziona Mawio, tamthilia nyingine ambazo zimeingia upande wa shorts ambazo zimefanya vizuri. Lakini hatukishia hapo, tukasema hebu tuangalie huko TikTok video 10 ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka huu ambao unaisha. Video ya kwanza ni hii hapo chini unaiona hapo. Hii ilikuwa ni teaser ama ilikuwa kionjo cha Mzani wa Mapenzi, kina views milioni 2.3. Alo, sio mchezo. Au ni Mzani wa Mapenzi, lakini wakifuatiwa hapo chini na Bunji. Moja kati ya scene ambazo zilifanya vizuri ni hiyo ambayo unamuona Champo ameshikiliwa na Bunji mwenyewe anataka kumshusha kwenye makorongo yale kule Mbeya. Ase, ilikuwa hatari kweli kweli. Video namba 2 hiyo ikifanya vizuri, lakini Papi, mnakumbuka Papi kwenye connection mwanzo mwanzo kwenye siri, yeah. Akiwa miongoni mwa video ambazo zilifanya vizuri, lakini unaiona hapo video inayofuata chini yangu kabisa hapo unaiona ni Kombolela. Wana siku chache tu, siku 5 siku 6 tayari wameingia kwenye 10 bora na pengine anaweza kafanya vizuri zaidi. Unamwona Siwa hapo Siwa pia na Mwadawa kwa mara nyingine. Upande wangu mwingine huku unaona ni Tufani, tamthilia mpya ambayo imeingia miongoni mwa video 10 ambazo zimefanya vizuri TikTok, lakini Tufani kwa mara nyingine kuna unaona hapa Shayo Kiaruzi alikuwa ni Nazibubu na wenyewe wapo kwenye 10 bora, lakini hatukishia hapo, connection wapo Sadam na Wanda kimkunja hapa jamaa alimkuta na mke wake akasema anamzoea mke wake, moja kati ya video ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka huu. Lakini pia mahojiano ambayo aliyafanya Bahamadi, lakini alikuwepo pia Isha Mashauzi na alikuwa anasema kwamba basi kile kuongea Kizanzibari alifundishwa na nani, miongoni mwa video ambazo zilifanya vizuri TikTok kwa mwaka huu kwenye ukurasa wetu wa TikTok huo. Lakini nikumbushe tu kwamba kurasa zetu za mitandao ya kijamii AzamTV Burudani, kule Instagram, Facebook, uweze kuzifuatilia kwa kiasi kikubwa, ndio tunaweka haya yote na ndio tunawapeleka mjini pia hata wasanii wetu.